Bado. Bado. Akala kamudu.
Yo, sasa bwana, kama kawaida leo ni mashindano ya kula. Kama unavyotazama kwamba tunao washindani wetu wanne ambao kila mmoja bwana mbwembwe zake. Hii ni Fabri Media, mimi naitwa East African Boy Chocho Brown Akshua. Nyuma ya kamera ni mtu ambaye siwezi kumtaja kabisa kwa sababu analo balaa lake. Sasa leo hapo bwana, tumeona kwamba baada ya check up muda mrefu kuweza kugundua ni akina nane ambao huwa wanakimbiza stopa, tumeweza kuwapata tukaona kwamba tuweze kuwashindanisha kwenye mchezo huu hapa wa kushindana kula vyakula. So leo tumeanza na wali, lakini kesho na kesho kutwa utakuta vyakula vingine ambavyo ni tofauti kabisa. So ninao washindani wetu ambao nitakwenda kuzungumza nao, kila mmoja uweze kumfahamu jina lake, lakini pia usikie matambo yake bwana. Anashinda washindi. Lakini pia usisahau kwamba mshindi wa kwanza hapa bwana anaibuka na shilingi 15,000 kwa sababu ni siku ambayo tunaanza. Lakini pia mshindi wa pili ana 10,000 yake, mshindi wa tatu ana 5,000 yake. Sasa wewe unakaaje? Toka magetoni kwa sababu muda ndio huu hapa. Au vipi bwana? East African Boy, Chocho Brown Akshua. Haya ndo mashindano yenyewe. Unaona pale kuna plate moja ya wali, pia kuna soda jambo, unashusha kidogo koromeo unalipoza, lakini pia hatujanyongea mtu wala nini. Nundu limejaa, kila kitu kiko fiti bwana, ndo tunavyofanyaga hivi. Sasa ngoja mimi niongee na mshindani mmoja mmoja na kila mshiriki ili kuweza kuwafahamu kwa majina. Eh bwana, vipi hali?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Wanakuita nani?
Samil Dokei.
Samil Dokei.
Oya we.
Leo upo kwenye mashindano, unawaambia nini wapinzani wako?
Yaani hao wanawashinda dakika 0 tu naisha.
Kweli?
Au sio?
Eh bana, wewe shabiki yake. Vipi?
Poa.
Anashinda kweli?
Huyo namwamini anashinda.
Tutaona bwana. Mambo ni aje?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Dogo Rafi Mwamba Mnyama.
Dogo Rafi Mwamba Mnyama. Mashindano haya mzee, wali kitungi hicho hapo. Kweli waambie mashabiki zako au wapinzani wako, una neno gani la kuambia?
Aka ni kitu kadogo. Yani hapa, yani so hata dakika 0 ni nyingi sana aka.
Kweli?
Akamudu. Sharp kwa wara.
Haya bwana, shabiki yake unamwambia nini Mwamba?
Ah, huyu mwamba yani namwamini, yani huyu ni simba kwa kula.
Au vipi?
Ah, vipi?
Bwana, tutajua bwana. Fabri Media tuna mambo yetu mapya mapya. Vipi mwana?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Full bin bad.
Wewe ni badi bwana. Wapinzani wako watatu mzee kwenye mashindano haya hapa ya kula. Kisoda hicho hapo cha kupoza koo. Unawaambia nini wapinzani wako?
Ah, hii nishamaliza tayari.
Umemaliza? Kama dakika ngapi hatuone hapo uchafu?
Tayari. Tayari dakika 0 tu hiyo.
Au vipi?
Tayari.
Bwana, kila mmoja anasema dakika 0 tunakuja kutoa vyombo tunaenda kuosha. Sisi wengine bwana ambao hatunaga nani. Mambo ni aje?
Fresh.
Bonge. Unaitwa nani mzee?
Amazon Costa.
Amazon Costa. Bana, msitu wa Amazon unasifiwa sana kwa ukubwa barani Afrika na duniani kote. Bana, kweli ukubwa wako tunauona hapo.
Hapo ni nyama tu, nitamaliza chapu kwa chapu.
Waambie wapinzani wako una neno gani la kuwaambia kwa kuwapoza hivi?
Eo tu anisifie tu.
Kweli.
Yeah.
Watageuka kwa mashabiki sasa hivi.
Yeah.
Bwana, kama kawaida Fabri Media hatuna kupoa, hatuna kuboa. Chocho Brown wakishua. Watu wanalia bwana, tunataka kuna tulianze soka. So mimi nataka niwanawishe na wanawisha, afu mnasubiri kidogo, tukipiga kipenga tunaanza.
Nawisha watu wale wale leta.
Haya, hebu twenzetu.
Okay.
Tunaendelea. Anaitwa Mwamba. Asante sana Amazon. Nakubali sana familia. Hakuna kunyongea, hakuna nini. Okay.
Hakuna vya kushinda, kuna madakika. Yani ni kula.
Sasa hapa yenyewe ukishindwa kula ndo tunajua kabisa kwamba game umeshindwa. Ukimaliza chakula kimo ndani hapo. Tutaangalia kwa kila mmoja anaweza kafungua soda yake kikubwa apate namna ya kupiga pafu moja afu anatikisa namna hii. Bwana, unahakikisha kwamba pale unapotazama uko na familia yako pale, chukua kisoda nini au juisi, piga pafu moja afu tikisa mwili hivi, kwa sababu kinachoendelea hapa ni kitu cha balaa kabisa. Niko na Nembo Mrumi wa Kaskazini. Oya, tupo naye kwenye msafara Fabri Media, tuko poa. Sasa hapa nahesabu hadi 3 tunalianza, au vipi bwana? Tunaanza na moja. Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa? 2, oa, 3, hebu tuanze. Bwana, shuhudia game sasa hilo hapo. Fabri Media tupoi. Miambo wanakula ni wali huo. Bwana, ni wali, afu kuna soda pale ambapo ukibanwa au ukikabwa unajipatia kwanza kidogo kinywaji baridi ambacho kinakufanya koo liweze kuloa. Kikubwa chakula kishuke kwa nafasi yake. So bwana, muona Mwamba pale anakimbiza bwana. Samildo pia Wala hapoi mzee. Namba yangu hii hapo, namba chafu. Haya, Amazon bwana. Anakuambia dakika 0, kila mmoja anazungumza kwamba dakika 0 tunakuja kutoa vyombo pale kwa sababu mambo ni mengi na mashabiki bwana wako pale, kila mmoja kuweza kusifia mshindani wake kwamba anatisha vipi kwenye engo yake. Sasa hapa hii ni Fabri Media, mimi naitwa East African Boy, bila kusahau bwana aliyesponsor vitu hivi hapa, aliyewezesha vitu hivi hapa bwana ni Fabri mwenyewe ambaye anaishi hapa United. So tumeona kwamba kukaa na mtu kama huyu bwana ni fahari kwetu, lakini pia ni jambo jema kwa sababu unapokutana na watu ambao wanajitolea kwa design hii hapa kuweza kuleta watu wenye vipaji vyao, maana kula nao kipaji, au sio bwana? Kwamba kuna mwamba namuona Simba anajiita mwamba bwana, anakimbiza lao tu, ukiangalia kabisa kwenye plate yake bwana kama inashuka kweli kweli. So kunaye mtu ambaye analeta taswira angavu kabisa kwamba mshikaji hakwepeshi, haboi wala namna gani vipi, lakini tunataka kukaa hapo kwa sababu hii ni Fabri Media, chimbo la wajanja. Ina maana wajanja wote wanapatikana huko. Kusema kuna mwamba ambaye anaonekana na mwili mdogo, lakini stopa bwana anakimbiza vibaya. Ina maana nilidhani kwamba huyu mshikaji hawezi kabisa kwenye mashindano haya, lakini dogo naona kama anashusha kidogo na soda. Ina maana moto ni mkubwa, moto ni mnene. Bwana East African Boy, bwana nikukumbushe tu jambo la kiungwana bwana, usisahau kusubscribe, na kama unaendelea kutazama hapo na hujasubscribe, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata notification zetu ambazo zitakuwa zinatokea kipindi ambacho tutakuwa tumeupload new videos, kwa sababu kinachofuata ni mauaji. Bwana Samildo anatuma ujumbe kwa mpinzani wake. Unajua kila meza bwana tumeweka watu wawili wawili na hakuna aliyenyongewa, na maana kama ni soda moja, kila mmoja amepata soda moja. Amazon Mwamba anapozwa kwanza mabega, anaambiwa kwamba tulia, tuliza monkali, kwa sababu hii ni game bwana. Kuna mwamba hapo, game unaionaje? Wewe hapo ulipopoa, hebu nataka nione maoni yako kwamba hapo unalionaje game? Unalishuhudia ukiwa na nani? Kama uko na mpenzi, hebu dondosha kikopakopa, lakini kama ukiwa na familia, hebu dondosha family, au sio? Fabri Media, chimbo la wajanja, na maana wajanja wote tunapatikana huku. Kwa hiyo kama na wewe unataka kuwa mjanja, natakiwa kusainiwa kuwa mmoja kati ya wajanja kwenye dunia bana, hakikisha kabisa umetufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii kama Fabri Media, lakini pia usisahau mtangazaji wako pendwa ambaye anakuletea full updates ambazo zinaendelea kutokea ni George Brown, East African Boy. Sasa hivi nina new title Rumes Menga _TZ, lakini pia ukitembelea pale Banzamia TV unakuwa hujakosea, unakuwa umeishi kishua kinoma sana. So tuendelee na show bwana. Samildo anaonekana kama kudani hivi. Anaacha mashindano, anayaga mashindano. Hatari kinoma sana. Sasa mimi nataka kuzungumza, maana naona kuna watu walikuwa na kasi kubwa kipindi mashindano yanaanza. Sasa hivi kasi imepungua. Hebu tuzungumze na Samildo. Samildo, mashindano unaonaje? Maana nundu kwako bwana bado liko vile vile. Kwamba utashinda taratibu, lakini stop inaisha hii.
Nakula taratibu. Mdogo mdogo.
Kweli. Sasa mbona uchambi hata kwa mzee kama soda kidogo au mpaka umalize?
Hamna. Nachemba nikuonesha.
Au vipi? Naamini. Bwana Samildo akwambia kwamba hii hapa inaisha. Sasa wewe nani? Mambo ni aje?
Poa.
Unawakimbiza sana mzee. Mpo wawili hatuoni.
Hamna. Ni mimi mwenyewe.
Naamini sana. Bwana mpinzani wako au mshiriki wako anaonekana kama kukimbiza taratibu. Una uhakika kabisa kwamba atashinda kweli?
Taratibu. Ni lazima atashinda.
Lazima.
Hakuna.
Au kushindwa?
Atashinda ni lazima.
Sawa bwana. Shabiki wa Simba mwenyewe. Bwana namuona mshiriki wako uliyemsajili bwana anafanya mauaji ya kutosha. Mwili mdogo lakini mwamba anakimbiza vibaya. Hebu tuambie kweli ushindi upo hapo?
Ushindi upo na ndio maana nikwambia huyu ni simba kwa kula.
Au vipi?
Yeah.
Kuna watu bwana wamefanya usajili wa kutosha. Sasa niko na Amazon. Amazon bwana anakula kama hataki lakini stopa inashuka. Sasa ngoja tuongee kwanza na meneja wake ambaye alimsajili. Mambo ni aje?
Poa.
Mzima?
Nzima.
Unaitwa nani?
Tebe.
Unampoza poza kwamba atulize monkali. Kweli ushindi upo?
Kweli ushindi upo, naamini tu.
Kweli. Hebu waambie, tuma ujumbe kwa watu wapinzani wake.
Lazima watashindwa tu.
Au sio? Bwana, ngoja nione huku mshiriki wetu sasa. Huyu mwamba anakula kama hataki, lakini mdogo mdogo stopa linashuka. Sasa weka hivyo mwanangu, vipi?
Safi.
Chakula kinashuka?
Kinashuka.
Au kuna vitu vimepungua hivi unatamani hapa kingeongezeka hapa ungekimbiza kwa haraka?
Na hamna, hivi hivi inaenda hivi.
Iko sawa.
Inaenda.
Ushindi lazima lakini.
Kama nashinda hivi, lakini upande wa tatu kule mwamba.
Mwamba. Mshiriki wako unamuonaje pale? Yule mwamba pale.
Huyo hapo.
Yule pale.
Huyo yule mwamba.
Simba. Unaweza kumkubali?
Yule mwamba.
Kama mbona unampa credit zote, unampa sifa zote hivi?
Oni ya kwake tayari, yani tunabaki kama piga mara tatu tu.
Eti. Asante bwana, niko na meneja wake ambaye alikwenda kumsajili. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Mshiriki wako yuko hapa. Una uhakika atashinda?
Atashinda na muaminia.
Kweli? Unaitwa nani?
Jila.
Jile. Mshiriki wako atashinda.
Atashinda.
Haya, ngoja tuone bwana. Bwana, sasa kila meneja wa kila mshindani anazungumza kwamba mshindani wake au msajiliwa wake atashinda. Kuna mwamba anakimbiza hela yote. Kuna watu ambao wakifika kwenu oa kama makini, kwa sababu inawezekana usishibe kabisa. Kwa hiyo kuna watu pia ambao ukiwakaribisha una uhakika kabisa kwamba stop nayo pia utashiriki vizuri. Kwa hiyo tupo kwenye mashindano hapa. Kuna mwamba ambaye anaonekana kutoka na spidi kali, lakini kwa sasa hivi inapungua. Sasa wewe nani ubishe? Haya, tuone sasa. Samindo anavuta kalasi, wacha wewe. Sasa namuona Amazon alikuwa anakula kiutani utani, lakini sasa hivi hapana. Hapana. Kuna watu wanakula kwenye hii dunia bwana. Nembo, sijui unatuambia nini? Bwana, usisahau kabisa kwamba jaji mkuu bwana hapa tunaye Nembo ya Kirumi. Anajiita meneja wa Soul Media. Ukitembelea kule pia unakuwa hujakosea kwa sababu pia unapata vitu vizuri sana. Mwamba ambaye alitoka na spidi mpaka sasa hivi tuseme kwamba anazo 70 za kumaliza. Anakunywa mpaka maji, na maana juisi au soda haitoshi tu. Kwa utamu ukizidi anahisi kama unamtoa kwenye stimu hivi. Kwa hiyo mwamba anashusha na maji kidogo ili kwamba stop aliweze kupotea. Sasa hebu tuendelee kushuhudia mchezo. Pia ninao mameneja wengi na majaji kibao, bila kusahau jaji mkuu ni Nembo wa Kirumi. Tutazungumza naye kidogo bwana, ajaribu kutuambia mchezo anauonaje, lakini pia kwa namna anavyotazamia mashindano haya, nani atakuwa mshindi kabisa kabisa. Bwana, usisahau bwana, hivi ni vitu ambavyo vinatuletea burudani mtaani kwetu, lakini pia kukuletea burudani pale ulipopoa wewe na familia yako, ukiwa na watoto, ukiwa na mke wako. Pia inakuwa inaleta hamasa kwamba ukiona kwamba na wewe pia umevutiwa kufanya kitu kama hichi bwana, hebu ni cheki East African Boy. Tunaendelea. Mwamba anadai mboga bwana. Akwambia kwamba cabbage imeisha na ndio inashusha mzigo. Sasa ngoja tuongezee kwa sababu tuangalie.
15,000 na ila.
Mwamba anatangaza ushindi kabla ya mechi. Sasa tutasikia kitu kingine, maana cabbage ameongezewa.
Huku mzee.
Tunataka tuone kwamba anasingizia nini tena ili kutokushinda. Sasa niko na Amazon naye pia anadai cabbage mzee, mboga muhimu. Mboga muhimu. Mboga muhimu. Haya. Sawa bwana, kuna miambo anasema kwamba hatutaki kuongezea mboga maana mboga inaongeza idadi. Samildo, mbona tunaona kama kasi inapungua hivi, kwamba unaona kabisa kushindwa kuna asilimia kubwa hivi?
Yani naona baba. Yani kushindwa ni asilimia kubwa.
Kweli umesarenda kwamba kushindwa lazima.
Maana gongo zishabana mapafu.
Kweli. Kwa ndio kisingizio kwamba gongo imesababisha wewe inabana tumbo, kwani gongo inabana tumbo? Kwa unahisi kwamba tumbo limepungua, kwa chakula umalizi.
Amna.
Tunaishia wapi tukisema tukate hivi? Tunaishia kwa wapi?
Yani kukata hivi ni kuishia hapa hivi.
Kwa hii tu ndo nakula.
Kwa surrender. Unaendelea na mashindano au unayaaga mashindano? Samir ndo bwana anakuambia kwamba gongo imebana mapafu, ina maana pumzi hana kabisa. Sasa kuna mwamba hapa ambaye anapepewa. Sawa bwana. Lakini natamani kuzungumza na watu ambao wanashuhudia mchezo huu. Kuna mwamba ambaye toka na spidi kubwa. Oa, Simba. Simba wa kula. Ni yule Simba wa msituni au Simba team?
Hamna mchezo wa msituni mwenyewe.
Au sio?
Hamna mchezo.
Ndio nasema kwamba ndo rais au mfalme wa msitu.
Yeah, mfalme wa msitu tena wa mlo.
Kwa namna unavyoonekana tumbo limejaa mzee. Stopa linaisha.
Bado. Bado. Akala kamudu.
Tukuongezee tena.
Hamna. Akala kamudu tu.
Mwamba akwambia msosi huu anaumudu. Kwa asiongezewe. Amazon. Tuambie mzee. Amazon bwana anaonekana kabisa kwamba mashindano yamekuwa mazito, yanakaa mzigo wa mawe. Unajua tani moja ya mawe? Amazon anaonekana kabisa kwamba mashindano yameanza kuwa mazito. Amazon, hebu niambie kwamba mashindano tunaendelea au kuna namna unaona asilimia kubwa ya kushindwa ipo hivi?
Tunaendelea.
Tunaendelea. Amazon anakuambia tunaendelea. Sasa wewe kata, umekuwa nani wewe? Mwamba, mashindano vipi?
Mashindano yamenishinda hii.
Mara ya kwanza mshindani wa kwanza anasema kwamba mashindano yamekuwa mazito. Kwa hiyo ina maana kuna asilimia kubwa ya kushindwa. Kwamba unaendelea au umeishia hapo?
Mimi nimeishia hapo.
Umeishia hapo. Sasa subiri tuone ambaye atakuwa mshindi. Kwa hiyo ukiendelea kugusagusa sio mbaya. Kama umeshiba kweli unaweza ukapoa tu, sio mbaya pia. Amazon nataka bwana na Samildo bwana. Samildo anaonekana. Samildo, vipi?
Safi.
Mashindano unaonaje? Mbona mapema sana unaaga mashindano?
Mimi nimesarenda.
Umesarenda. Mbona mwanzo uliniambia dakika 0 tu chakula tunatoa uchafu?
Unajua tena kujimudu ndo hivyo. Kujimudu kwenyewe ndo hivyo.
Mbona hujakimbiza sana mzee? Unafikiri kitu gani ambacho kimepelekea wewe usiweze kula kabisa kama ambavyo ulikuwa unatarajia wewe?
Yani sema mimi tu mbovu wa kula. Najua tena yani vikali vishatwathiri hata nyumbani mimi kula hamna. Silagi sana.
Lakini unashauriwa kwamba ukiona kunywa vikali wewe unakula sana, kikubwa usipoteze afya.
Yani kweli.
Sasa unafikiri wapinzani wako wewe wametumia tekniki gani kuweza kukushinda wewe ili wenyewe hawajaaga mashindano, unaaga mashindano mapema kabisa?
Yani upinzani wangu mimi. Kwa gisi ninavyojijua. Hapa ndo yani fresh.
Mizigo ya Shabani.
Umetosha.
Hapa nimetosha.
Haya bwana, sasa Samildo bwana anaonekana kuaga mashindano. Nataka nizungumze na mshikaji kwamba naye pia ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya ayaage mashindano mapema kabisa. Mwamba, kwa nini unaaga mashindano mapema kabisa?
Tumbo limeshajaa.
Mwanzoni uliniambia dakika 0 hivi kitu kinaisha. Lakini dakika 0 pia umeaga mashindano. Unadhani wakina wale wapinzani wako wanatumia tekniki gani ambapo mpaka sasa hivi bado wanaendelea na mashindano?
Wanangu wala wakula speed sio kisenge.
Kwa nini usiwe speed?
Mimi siwezi kula speed yani.
Kuna maana hapo uendelee mzee.
Nimefika mwisho.
Umetosha.
Hapa ndo.
Kunywa soda mzee, labda pengine soda itapunguza. Amazon. Unaendelea mzee.
Yes.
Wewe mzazi kinoma na kukubali mwamba.
Kama kawa.
Hujanywa maji wala hujanywa soda. Mwamba unatumia tekniki gani kuweza kupoza koo?
Acha bwana nikule.
Bwana Amazon ananiambia kwamba hebu niache kwanza nile, maana moto ni wa kutosha. Nenda.
Mtoke mwende kwenu.
Sasa mpaka sasa hivi namuona Samildo anaendelea na game, Simba anaendelea, Amazon ndio washindani ambao tuko nao kwenye game mpaka time hii hapa. So usisahau kusubscribe Fabri Media kwa sababu ni kituo ambacho kitakuwa kinakuletea burudani zote hapo ulipo kiganjani kwenye TV, laptop ukiwa na Fabri Media. Hii ni sauti ya Church Brown East African Boy.
Wakishua. Sasa hivi ninao title mpya Rumesmenga_TZ. Sasa hapo tutafanya reserve. Tutafanya substitution. Au sio? Tutafanya sub tu. Lakini tunaendelea. Wadhamini wapo. Sasa aliyemsajili aliniambia, Mwamba, uliniambia kwamba Samildo atashinda. Hizi ni zuga tu. Sasa hivi anasema kwamba sasa hivi hatuendelea na mashindano. Una neno gani la kuniambia pia au kuambia watazamaji?
Huyu mimi sio manager wake, nishalisha kwenye nanili kwenye restaurant, kwa hiyo tulikuwa tushatumia tayari.
Ushatumia.
Kwa chakula tulikula si tena wali.
Umekuja kwenye mashindano tayari Mwamba shakula.
Nishamlisha, mimi sina hela, manager wake nishamlisha tayari.
Kweli. Meneja. Naamini. Sasa bwana Simba naye kuna mwamba ambaye tulikuwa tumtazamii kabisa kwenye mashindano kama anaweza kumaliza stopa Amazon kule. Lakini alipofinya mwamba anatisha vibaya. Simba, unamwangalia mpinzani wako, nini kinakutisha pale?
Yaani huyu ni shida. Ananimudu.
Anakumudu.
Ananimudu vibaya.
Bwana Simba anakuambia kwamba ashaanza kuona kama kule kuna dalili za kushindwa. Kuna watu na viwatu. Simba, nataka uniambie kipi kinakutisha kwa mpinzani wako?
Huyu ni mchawi. Sio kwa bure.
Sasa washindani wawili ambao tupo nao kwenye game time hii hapa, yupo Simba, yupo Amazon. Sasa hawa miamba Sasa tunaendelea na game. Mashindano ni makubwa hapa, haina kupoa. Simba, ushakuwa shabiki yake.
Mimi nakuwa shabiki yake.
Bwana, mwana wewe sio mshindani tena.
Niko wa pili basi.
Kwa wa kwanza bwana, kwa wa kwanza. Kwa wa kwanza mwanangu. Kwa wa kwanza. Aje huko.
Bado.
Choni mkae. Sasa bana, mashindano yetu yanakwenda kumalizika. Sasa kwa mfumo huu hapa kuna mwamba ambaye namuona kabisa kwa asilimia zote mwamba kashinda.
Atakufa huyu. Huyo anakufa huyu. Ni wali hiyo shauri yenu.
Mashindano kakimbiza. Sasa bana, mshindani wetu bwana, tunataka kuangalia mambo yapoje. Sasa bwana, mimi nataka niongee na majudges. Mambo ni aje kaka?
Ah, salama.
Mzima.
Mzima kabisa.
Unashuhudia mchezo?
Ah, mwanangu mchezo nauona kabisa vizuri sana.
Nani hapo unampa 100% hapo?
Ah, mwanangu, ile krani pale katikati ndo nani ule?
Bonge yule pale Amazon.
Amazon. Amazon noma mwanangu.
Ameshinda.
Ameshinda kabisa.
Unampa ngapi hivi asilimia?
Ah, huyu nampa 100 kwa 100 kabisa.
Asante sana bwana. Jaji wa kwanza anasema kwamba anampa 100 kwa 100 Amazon. Mwamba ni aje?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa 7.
7.
Yeah.
Mashindano umeyaona?
Nimeona kaka.
Unampa nani mshindi?
Mimi nampa Simba yule pale.
Simba.
Yeah.
Atashinda au kashinda?
Atashinda lazima, ushindi lazima.
Au vipi? Bwana tunaendelea. Vipi?
Fresh.
Mzima.
Nyama.
Unaitwa nani?
Dala Billion.
Dala Billion. Unashuhudia mashindano. Nani unahisi kwamba ni mshindi?
Ah, Amazon Costa kashinda. Kanyanyuka na ushindi 100% kabisa.
100%.
Kweli.
Asante sana. Tunasikiliza maoni. Vipi kaka?
Fresh.
Mzima.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Big Maja.
Big Man. Mashindano unayaona. Unadhani kwamba nani mshindi pale?
Ah, Amazon Costa ni noma. Mwanzo ni mtazamo dogo pale leo membamba pale. Ah, alikuwa anakula nikasema ameshinda sana, ila kwa sasa Simba amemaliza Amazon Costa.
Asante sana. Vipi kaka?
Ah, fresh kabisa.
Madrid. Unaitwa nani kaka?
Anaitwa Ordoea.
Mashindano unayaona.
Nayaona kabisa.
Nani mshindi pale?
Mshindi pale Amazon Costa.
Bwana, majaji kibao wamekuwa wakizungumza kwamba Amazon Costa ni mshindi wetu wa siku ya leo. Una maoni gani wewe hapo ulipopoa? Niko na Nembo ya Kirumi, huyu ndo jaji wetu mkuu ambaye atakwenda kutoa matokeo ya mchezo wetu kwamba nani mshindi, nani tunampa credit zote za kuwa mlaji bora wa mashindano yetu haya. Nembo ya Kirumi, habari yako?
Ya mzuri kaka.
Mzima?
Mzima kabisa.
Natamani uweze kuwaambia wadau kwamba unaitwa nani, kuwakumbusha majina hivi.
Ya kwa majina, kwa wale ambao wanahitaji kunifuatilia kwa njia ya mitandao. Kwa mitandao yote natumia Melk Nazareth, lakini kwa mitaani najulikana kama vile Nembo ya Kirumi.
Nembo ya Kirumi.
Nawakilisha vijana wote ambao wanaozipitia kwenye zile zote haso za kimaisha.
Naamini mwakilishi wetu, mashindano unayaona kaka?
Ya mashindano nimeyaona, lakini japokuwa kuna changamoto kubwa ya vijana wale ambao walifaulu kuna ni kwenye mchezo huu wa mashindano yetu. Tukiangalia hapo mashindano yalikuwa makali zaidi sana kabisa.
Kabisa kabisa.
Ndio kabisa. Maana nayaona hadi kufikia kwenye hatua ya kumaliza, kweli ni kipengele ambacho kimepintika.
Namuona kuna mwamba. Kabisa Naona ngoja kwanza tumsaidie maji huyu mwamba. Oya, kuna maji ukashusha. Ni wewe tu. Maji ni wewe unaweza ukashusha. Ni salama lakini?
Eh.
Kweli?
Eh.
Asante bwana. Simba, vipi?
Poa.
Nani mshindi kwa namna unaweza kutangaza tu wewe?
Ni yeye.
Mshindi?
Ni yeye, nimesarenda.
Umesarenda.
Nimechoka. Kama ndio kula. Amenishinda.
Nimekushinda. Oa, Simba ulimsifia sana. Sogea huku meneja. Simba umemsifia sana kwamba atashinda, lakini ametangaza ushindi mwenyewe kwamba anampa mshikaji. Kama meneja una usemi gani leo?
Ya, nilikuwa nishamlisha kidogo ndo maana ameshindwa shindwa hivyo, lakini mimi namwamini. Si umeona amesha kula, lakini angalia alivyotikisa sahani hapo.
Naamini. Bwana mshindi wetu Nembo ya Kirumi, nataka ukamuinue mshindi wetu tuweze kumtangaza kwa siku ya leo, lakini pia tuweze kumpa zawadi yake. Tumetangaza mshindi wa kwanza shilingi 15,000, wa pili 10,000, wa tatu shilingi 5,000, wanapepea nayo namna hii. So tunaendelea na show.
Na huyu hapa ndo mshindi. Tumemtangaza mshindi wa game letu hapa ambaye anaenda kwa majina la nani bwana?
Amazon Costa.
Amazon Costa.
Asante sana bwana meneja amemaliza. Jaji mkuu amemaliza. Mshindi wetu wa siku ya leo ni Amazon Costa. Wewe nani ubishe? Amazon, sogea huku ndugu yangu. Huyu mwamba kuna namna watu walikuwa wanafikiria kwamba hawezi kuinuka kabisa, lakini mwamba anainuka kama ajala. Tumbo linakaaje huku mzee?
Na nguruma nguruma tu.
Kuna namna unaweza kuongezewa hivi?
Hapana.
Umetosheka?
Ndio.
Kuna namna ulikuwa unaficha sura hivi kwamba kuna kitu gani kiko kinaendelea? Kuna namna ulikuwa unaficha sura kwamba ndio ulikuwa unatema chakula au kuna namna ndio ulikuwa una trick fulani hivi tu?
Yaani ndio nilikuwa naikokota niingize mtumbo vizuri, ndio maana nilikuwa fanya Yes.
Ndio technique zile. Bana, kumbe tujifunze kwamba mtu akitaka kula inabidi azingatie vitu gani hivi? Ili uwe mlaji mkubwa inabidi uzingatie vitu gani?
Yaani mtu kama anataka tu kula tu unapaswa kuzingatie tu hii game lazima nishinde. Kule yani kama vile uko kula chakula kimoja kidogo hivi fulani, ndio.
Sawa bwana. Sasa tunatamani kukupa zawadi yako. Shilingi 15,000 unaenda nayo. Costa, utaifanyia nini hiyo?
Hela nina matumizi.
Kweli.
Yes.
Hongera sana bwana.
Asante.
Mshindi wetu kwenye mashindano ya kula chakula Fabri Media, Amazon Costa. Mshindi wa pili Simba. Welcome. Mshindi wa pili sasa. Mwamba anavimba. Vipi hali?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mpe asilimia ngapi hivi?
Huyu nampa asilimia 100.
Asante. Wewe mshindi wa pili. Hongera kwanza.
Asante.
Mchezo umeonaje?
Mchezo unaenda sawa, lakini nimemudu.
Kweli. Unamwambiaje Fabri Media mwenyewe?
Yaani huyo azidi kuja kuja tu, wala naweza kuja kuwa mshindi wa kwanza tena.
Kuna meneja wako aliniambia kwamba alikupitisha kwanza restaurant ndio umekuja sasa, ndio maana umeshindwa. Mashindano mengine yanayokuja, unawaambia nini mashabiki zako?
Nitaimudu.
Kweli. Huyo alikuwa ni Simba. Mshindani wa tatu ambaye pia ni mshindi wetu wa tatu, Mwamba akashia escape.
Maana mashindano yalikuwa so madogo eh. Bwana tuko naye hapa. Vipi?
Safi.
Mashindano yalikuwaje?
Yalikuwa fresh.
Unampa asilimia ngapi mwamba?
100 kwa 100.
100 kwa 100. Mbona umpi hata 90 mzee?
Kwa pigo zake zile, yani anakula kama hataki, 100 kwa 100.
100 kwa 100. Sawa. Una ujumbe gani kwa Fabri Media mwenyewe?
Na nawashukuru sana kwa michezo yao hii, na ni michezo mizuri tu, no? Sio michezo mibaya, so wanaweza wakaendelea tu na mashindano mengine, si bado tupo.
Asante bwana mpenzi mtazamaji wa Fabri Media, mimi naitwa East African Boy Church Brown Akishua, nyuma ya kamera mwamba ambaye siwezi kumtaja, lakini pia kwenye msafara tuko na jaji wetu mkuu ambaye amekwenda kumtangaza mshindi wetu wa siku ya leo ni Amazon Costa. Jina lake limekuwa rahisi sana mimi kuweza kulikariri kwa sababu ni mwamba ambaye kafanya maangamizi bila silaha. Tunao majaji kibao umeweza kuwasikiliza, lakini pia credit zote ameweza kumpa Amazon Costa. So alright bwana, hii ni Fabri Media, make sure umesubscribe, umeshare, umelike, pia umedondosha comment zako za kutosha, lakini pia usisahau kushare kwa watu 10 waweze kuenjoy kama ulivyoenjoy.